Makundi ya mapambano ya Palestina yanayoongozwa na Hamas yamewasilisha majibu yake kwa mpango unaoungwa mkono na Marekani wa kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza, huku afisa mkuu wa kundi hilo akisema kwamba bado mpango huo unahitaji kujitoa kwa uaminifu kwa Israel ili usitishaji wa vita uwe wa kudumu. Katika taarifa ya pamoja ya Hamas na washirika wake wa Palestina Islamic Jihad PIJ wameonyesha utayari wa kuwafikia makubaliano hayo. Mpango uliopendekezwa wa kusitisha mapigano ambao umeidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa usiku wa Juni 10, 2024 unatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano kwa wiki 6 ambao hatimaye utakuwa wa kudumu. Qatar na Misri ambazo pamoja na Marekani zimepatanisha mazungumzo kati ya Israel na Hamas zimethibitisha kuwa kundi la Palestina liliwasilisha jibu lake. Katika taarifa ya pamoja, Hamas na Palestina Islamic Jihad PIJ wametoa wito wa kusitishwa kabisa kwa mapigano huko Gaza, ikisema majibu yao hayo yanatanguliza maslahi ya watu wao wa Palestina na yanasisitiza umuhimu wa kusitishwa kikamilifu kwa uchokozi unaoendelea huko Gaza. Afisa mwandamizi wa Hamas Osama Hamdan ameiambia televisheni ya Al Mayadeen ya Lebanon kwamba harakati yao imewasilisha baadhi ya maoni kuhusu pendekezo hilo kwa wapatanishi. Azimio lililopendekezwa na Marekani la kutekelezwa usitishaji vita huko Gaza na kuachiliwa huru mateka lilipitishwa katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa cha Jumatatu ya Juni 10, 2024 kwa kura 15 za ndio za wanachama wa baraza hilo na kura moja ya Urusi ya kutokukubali au kukataa mpango huo. Katika azimio nambari 2735 la Baraza la Usalama ambalo lina vifungu 7 imeeleza kuwa azimio hilo lililopendekezwa na Marekani linaungana na maazimio yote yanayohusiana na hilo kuhusu hali ya eneo la Asia ya Magharibi likiwemo suala la Palestina na kutilia mkazo umuhimu wa juhudi za kidiplomasia zinazofanywa na Misri, Qatar na Marekani kwa lengo la kuwezesha kufikiwa na kutekelezwa kwa awamu tatu mapatano ya kusitisha vita kikamilifu katika ukanda wa Gaza. Mambo mengine muhimu yaliyojadiliwa katika azimio hilo ni kuondolewa kwa jeshi la Israel katika maeneo yenye watu wengi ya ukanda wa Gaza, kurejea makwao raia wa Palestina, pamoja na kusambazwa kwa usalama na kwa kiwango chenye athari kubwa misaada ya kibinadamu katika eneo lote la Gaza, pamoja na kubadilishana mateka na wafungwa. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amethibitisha kuunga mkono mpango wa kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza, akisema kwamba ulimwengu unasubiri majibu ya Hamas. Hata hivyo, Netanyahu amekiri kwamba baraza lake la mawaziri la vita limeidhinisha mpango huo, lakini hajatoa maoni yake ya kuunga mkono moja kwa moja. Hata hivyo, wajumbe wa kulia wa baraza lake la mawaziri wametishia kujiondoa katika muungano wake na kusababisha kusambaratika iwapo makubaliano hayo yataendelea, huku likiitaka Hamas kujisalimisha. Nao mawaziri wa mambo ya nje wa Misri Sameh Shukri na mwenzake wa Jordan Ayman Safadi wamehimiza Israeli kulitii Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika azimio hilo la mpango wa kumaliza vita huko Gaza. Wakizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari nchini Jordan, Safadi amesema kuaminiwa kwa sheria za kimataifa kunaweza kuwa hatarini iwapo Israel itakataa kutii azimio hilo. Kadhalika, Waziri Shukri amesema kuwa azimio la Baraza la Usalama ni la lazima na linapaswa kuheshimiwa. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.